Haya. Ore taake kiomonu enkanyit tormaa kidogo. Orani tunataka
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru mchana wa leo umetukirimia, na wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Umetupenda Baba, katika jina safi la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Hii ni sherehe ambayo umeizoea, umekuja sherehe mingi sana ya hawa vijana, ordination ama kutawaswa kwa chief ambaye wako hapa kwa manyata moja. Wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais, discipline, mtu mdogo kujua mkubwa, heshima na kuwa na nidhamu huwa zinaelekea saa hii hao warani inabaki ya mwisho hii ndio, lakini nasikia naambiwa hapa Mungu akitu.
Deputy naa lorais, Mheshimiwa Gavana, ontomonok orpayiani lena supa taa pooki.
Pia anachukua nafasi hii kusalimia.
Enkarn naji Yohana Metoi nanaa chairman le Kukuye naa chairman lena bae.
Kwa majina yeye anaitwa Yohana Merwe na ndio chairman wa hii ranch na pia.
Leo tunafurahia kwamba umekuwa nasi na wewe na Rais Uhuru Kenyatta mumeonyesha urafiki kwa jamii hii, kwa sababu tunajua miaka miwili miaka tatu iliyopita Uhuru Kenyatta alikuwa Mbirikani kwa hafla ya kutawaza kiongozi wa mila. Mwaka juzi ulikuwa na sisi pale Kuku kwa sherehe ingine tu, na leo uko hapa. Na kwa hivyo kama viongozi wetu, wewe na Uhuru Kenyatta, tunawashukuru kwa kutushika mkono kuweza kushikilia mila hii yetu. Vile nimesema mara nyingi, mila hii ni mila ambayo inatupatia sisi mwelekeo kama jamii, na tunafurahia kwa sababu imechukuliwa na taifa letu kama mila ya taifa.
Tunajua ya kwamba wakimbiaji, our athletes, ndio wamekuwa ambassadors wakubwa wa taifa letu la Kenya, wanatoka Bonde la Ufa. Tunajua pia shuka nyekundu na warani wa Kimasai ndio identity kubwa ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hawa watu wawili, our sportsmen and women and our Maasai culture, you go anywhere in the world, ukisema wewe ni Mkenya, wanakuuliza kama wewe ni Mmasai ama wewe ni mkimbiaji, hauulizi mambo ingine. Na hiyo wakimbiaji wa taifa letu la Kenya na mila na desturi ya warani wa Masai ndio wametupatia heshima na kutambulika duniani kote. Na leo tumefika hapa to celebrate, kusherehekea tamaduni hii ambayo inatutambulisha kwa jamii zingine duniani hii. And therefore we are very proud as a government to be associated with this great tradition that has become the identity of our nation worldwide. Kwa hivyo pongezi sana. Nataka vile vile nikubaliane na viongozi waliosema ya kwamba tunaweza kuweka mila yetu, tukaweka uongozi mzuri na tukaendelea na masomo na maendeleo ya taifa pamoja. Sio kawaida, lakini nataka kupongeza jamii ya Wamasai. You are the only community in Kenya that has managed to balance your tradition, the progress and transformation of Kenya in leadership and the education of our nation. Congratulations. Na tutazidi na kushirikiana na nyinyi, na naamini ya kwamba jamii zingine katika Kenya wako na mengi ya kujifunza kutoka jamii ya Wamasai.
Katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, you are a great people in a great nation. Na sisi wote tutaendelea barabara hiyo.